Taarifa zaidi nikiweza kuwa na ripoti ambayo iliandikwa na mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na posti hiyo ambayo aliweza kuiposti ilikuwa ni Septemba 10 mwaka 2023, na ilikuwa imeweza kuandikwa kama ifuatavyo, na ndio maana pia posti hii ndo imekuwa ni kama kichocheo kikubwa cha baadhi ya wanachama kutokea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuitumia kama fimbo na kuona kwamba Freeman Aikael Mbowe ni msaliti, tena mara baada ya kuweza kuonekana kwenye uzinduzi wa dira akiwa na Rais Samia Suluhu Hassan na picha ya pamoja ambayo aliweza kuipiga. Ni maneno ambayo aliweza kuandika kama ifuatavyo, nitayasoma. Aliandika: tunalaani ukamataji, unyanyasaji, usumbufu unaofanywa na jeshi la polisi na vyombo vingine vya dola kwa makamu mwenyekiti wa chama chetu Mheshimiwa Tundu Lissu, viongozi wengine waandamizi wa ngazi mbalimbali, wanachama na wapenzi wetu huko mkoani Arusha. Kwa uzito huo huo tunalaani uzuiaji wa mikutano yetu na shughuli halali za kisiasa huko Ngorongoro, Loliondo na Karatu. Tuna hofu kubwa ya usalama wa watu wetu na ni dhahiri sasa serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan inarejesha utawala wa mabavu usiothamini haki, uhuru na demokrasia. Tunafuatilia kwa karibu na tunadai kuachiliwa haraka na bila masharti kwa watu wetu wote. Hayo yalikuwa ni maneno ya msingi ambayo tumeyahifadhi, na hata kama ukipata nafasi ya kwenda kwenye akaunti ya Instagram ya mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambaye ni Freeman Aikael Mbowe, manake haya yote utayakuta, kwa sababu aliweza kwa posti ilikuwa ni saa 8 na dakika 45 mchana, ikiwa ni tarehe 10 Septemba mwaka 2023, huku akiweza kuzungumza. Muda huo alikuwa yeye ndo mwenyekiti, alafu Tundu Lissu alikuwa ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini sasa hapo kwa kupitia pointi hii na ambayo imeweza kusomwa na kama pia ulivyoweza kunisikiliza kwa makini, ni kwamba wanachama kutokea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni kwa nini wamekuwa wakisema kwamba Freeman Aikael Mbowe ni msaliti? Ni kwamba kipindi ambacho ilikuwa ni mwaka 2023, kwa kupitia maandishi haya ni kwamba alikuwa na laani na alikuwa anaona kwamba Rais Samia Suluhu Hassan hafai kutokana pia na utawala ambao amekuwa akiuleta wa kimabavu. Lakini pia leo hii at the same time ameweza kuonekana katika uzinduzi wa dira tena kwa picha ya pamoja akiwa na huyo huyo ambaye aliweza kumzungumzia vibaya. Kwa hiyo ni kauli na imekuwa pia ni moja kati ya fakti ambayo kwa baadhi ya wanachama ambao pia wamekuwa wakikumbushia riposti. Tena ubaya zaidi ambao wanauona kwa baadhi ya hao wanachama kutokana pia na komenti zao na ushauri wao ni kwamba Tundu Lissu katika kesi yake ya uhaini mahakamani ni kwamba Freeman Aikael Mbowe amekuwa yuko bize na hajaweza kutokea wala kuzungumzia jambo lolote. Akati yeye kipindi ambacho ni mwenyekiti, huyu mtu ambaye amekumbwa na kesi hii ndo sasa hivi tunazungumzia ni mwenyekiti halali, lakini kwa kipindi hicho alikuwa ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo imekuwa ni moja kati ya mjadala mkubwa na unaozungumzwa kwa ukubwa sana. Ila nikupe nafasi kwa ewe msikilizaji na ndugu mdau ambao unaweza pia ukatumia nafasi hii kuweza kutoa ushauri wa maana ambao unaweza kujenga taifa letu la Tanzania. Mimi ni King Misha.